Jina lake umwite Yesu. Jina lenyewe limetoka mbinguni, jina lenyewe limeletwa na malaika, limefunuliwa kwa Yusufu. Huyu atakayezaliwa mtoto wa kiume aitwe Yesu. Kwa nini? Sikiliza mstari wa 21, anasema naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Jamani, haleluya! Alafu anasema hayo yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Kizazi cha Adamu wa mwisho, kizazi cha Yesu Kristo, kizazi cha waliookoka, kizazi cha waliotengwa na dhambi, kizazi cha watakatifu, kizazi cha walioshinda dhambi. Hiki ni kizazi cha ushindi dhidi ya dhambi. Hiki ni kizazi kilichobeba nguvu na uwezo wa kimungu wa kumshinda shetani na dhambi zake, kumshinda shetani na kazi zake. Ni kizazi cha washinda dhambi, ni kizazi cha washinda uzinzi, ni kizazi ambacho kimeshinda zinaa, kimeshinda uchawi, kimeshinda uganga, kimeshinda mizimu, kimeshinda laana, kimeshinda kila aina ya uchafu, kimeshinda kila aina ya dhambi, kina ushindi. Haleluya! Naona hamjaitikia sawa sawa. Kuna sababu. Ngoja twende tusemezane vizuri. Kuna sababu. Hodi. Hodi. Wengi kama nilivyosema tumejiita Wakristo. Tena siku hizi tumepiga hatua, tumeenda mbali. Sote tunataka Bwana Yesu.